Masala. Amana Kajiado Onkang Naro. Serian
Haya, tusalimiane wote, tusalimiane wote. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na itifaki zote zikizingatiwa, mimi ndio ule Masai moja, ama namna gani? Hebu kama unajua Masai moja, inua mkono juu. Unaona? Na mimi leo nimekuja hapa kwa sababu ya ODM. Chama yetu ya ODM, na nataka mnisikize vizuri, ndio chama ambaye inahitajika kuitwa chama. Hii miaka 20 imeonyesha ya kwamba ODM si NGO. ODM does not depend on donors. ODM was formed to be able to uplift the standard of living of our people. Hii miaka yote ambayo tumesimama, sisi wa Masai kule, hata si ndio tunapenda baba kushika nyinyi Waluhya hapa. Tunapenda baba kwa sababu ametutoa katika shida kubwa na tumesimama imara na yeye. Na baba, mahali ambaye utatembea, sisi ndio tutatembea. Sisi tunajua ya kwamba chama yetu ndio inahakikisha ya kwamba maendeleo yote imefika Kenya mzima. Sisi hatuwezi kuimbaimba kuimbaimba kama wala watu ambaye wanategemea mkopo ile ambayo inaitwa NGO. Sisi tuko na mwelekeo mzuri ambaye tumepatiwa na Raila Amolo Odinga. Na leo hii baba, mimi najua unafanya consultation. Unafanya consultation. Mimi nakuomba uendelee kufanya consultation, ufanye consultation. Mahali siku ile utasimama useme basi twende hivi. Hivyo ndio Kenya yote ambaye itakufuata. Kila mmoja mwenye amesimama hapa amezungumzia ile sacrifice ambaye Raila Amolo Odinga ameipatia hii Kenya. Amewekwa gerezani miaka nenda miaka rudi. Ameumia, amekula tear gas kwa sababu yetu. Huyo ndiyo kiongozi ambaye inatakiwa kila mtu Kenya hii amuenzi. Na sasa tukisimama hivi, mimi nataka kuhakikishia Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba mahali ile unaenda ndio sisi tuko. Kama Wamasai wote, na nikisimama hapa mimi ndio kiongozi wa Wamasai, na Wamasai wote wamenituma hapa niambie Waluhya wote wa Kakamega, wa Trans Nzoia, wa Busia na Bungoma ya kwamba mbele iko sawa na Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you Masai yule mmoja. Asante sana. Asante sana. Nataka niwaalike hapa wabunge wawili, mbunge wa Njala Raphael aje hapa, mbunge Omanyo na mbunge Weitan, tafadhali kwa dakika moja moja. Baba amesema mseme kwa dakika moja.
ODM! ODM! Baba, sisi hapa Busia na Western na kushukuru kwanza kuja kusherehekea siku ya leo na sisi. Nikisimama hapa vile Busia County ndio number 1 Kenya mzima kwa counties, ndio Budalangi number 1 kwa constituencies zote Kenya. Kwa hivyo sisi tunasherehekea sana. Na baba, nataka kuhakikishia kwamba watu wa Budalangi sisi ni quarter pin. Quarter pin inawekwangwa kwa baiskeli, na ikiwekwa kwa baiskeli inawekwa na nyundo, na ukitaka kuitoa utaitoa na nyundo. Sisi tuko ODM, mahali utasema right utaenda right, ukisema left utaenda left.
Hatutakuwa na swali. Asante.
Busia oye! Busia oye! Kama umeona baba, toa kofia uivurutishe kiasi, useme welcome baba and happy birthday ODM. Mimi naomba tu baba kitu moja, mahali utaenda, meza utakaa, hakikisha kwa hiyo mazungumzo unajiweka juu kwanza. Kila saa baba anahurumia watu, anahurumia watu, anaachia watu kwa sababu yetu. Wakati huu katalia hapo juu au ODM, sisi tuko na presidential candidate. Mbarikiwe nyote.
Salamu alaikum. Salamu alaikum watu wa Busia, watu wa Western, Wakenya wote. Mimi nimetoka mahali inaitwa Mandera ambaye ni beacon number 1 mahali Kenya inaanzia. Na nawaambia ya kwamba Mandera wako ODM, wako ODM tangu zamani wakati tulianzia hii mambo ya ODM. ODM ilianza 2005 wakati wa referendum, kulikuwa na banana na kulikuwa na ODM, na mimi nilikuwa team leader wa ODM that time. Sikuwa member of parliament, lakini nilikuwa team leader ambaye nilitumwa huko ili tuhakikishe ya kwamba tushinde ile referendum. Kwa hivyo asante sana baba kuleta Kenya pamoja. Baba has united this country. Baba has saved this country several times. Baba has brought this constitution that we are now enjoying. Baba, continue saving this country. You have saved it for several years, several decades. Continue saving this country. And mine is to tell Kenyans that Baba has won the AU chairmanship. Don't tell me he has failed, because getting 22 presidents is not easy. 22 presidents backing you, voting for you is not failing. That we don't call that as failing. Thank you very much. We also appreciate the effort that was done by the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa President William Samoei Arap Ruto, kwa sababu alisaidia mzee, alisupport mzee, alitusaidia kama sisi family ya ODM. Tunataka kuhakikisha ya kwamba serikali yetu iko imara, serikali yetu iwe moja. Serikali ya Kenya saa hii tuko na makabila karibu 45 na wote wako pamoja. ODM iko kila mahali, iko Mount Kenya, iko Northeastern, iko kila mahali. ODM is the strongest party. Baba, tunakuomba ya kwamba sisi tukiwa ODM, tukiwa members of parliament wa ODM, tafadhali sana tunataka tu support serikali, tunataka this time round tufundishe wengine watube mawe. Sisi hatutatupa mawe, wacha tufundishe wengine watube mawe, wacha wajifunze kutupa mawe. Sasa sisi wacha tuwe kwa serikali. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Weytan. Nataka sasa kusema mambo mawili, alafu nitamwalika Deputy Party Leader Osotsi aje azungumze akiwaalika wale wengine. Leo tunasherekea miaka 20 tangu ODM iundwe. Na sisi kama ODM tuko na matunda ambayo tunaweza kuyaona katika nchi ya Kenya, tukiwa nyuma ya Baba Raila Amolo Odinga. Matunda ya kwanza ni hii katiba mpya ambayo tuko nayo katika nchi ya Kenya. Matunda ya pili ni ile devolution ama ugatuzi ambayo imeleta serikali katika kila kona ya hii nchi. Matunda ingine ni ile kuingizwa katika serikali ya kina mama, walemavu na vijana. ODM imepigania hiyo inclusivity. Ndio unaona mwenyekiti wa kitaifa wa chama kikubwa kama hii ni mama kama mimi, kwa sababu ya inclusivity ambayo imeletwa na ODM. Na tumesurvive hii miaka yote kwa sababu ya uongozi wa baba. Na tumesurvive hii miaka yote kwa sababu ODM ni chama cha kitaifa. Kwa hivyo watu ambao wanaunda machama, ensure your party is a national party.
ambayo inatoka Mandera, Nyandarua, Todonyang huko Turkana mpaka hapa Busia. Hiyo ndio siri ya ODM ambayo imefanya tumedumu mpaka sasa hii. Huyu baba wetu, Baba Raila Amolo Odinga, tunamuombea na tunampenda. Na ukipenda baba, tunakupenda pia. Ukipenda baba tunafanya nini? Ukitembea na baba tunafanya nini? Ukitega baba tunafanya nini? Huyu ndio baba wetu ambaye tunamfuata siku zote na tunamshikilia. Na yeye baba, saa hii unafanya consultations katika nchi nzima. Fanya consultations na ukirudi utuambie ni left tutaenda wapi? Wanachama wa ODM, baba akisema left tutaenda wapi? Na akisema right tutaenda wapi? Na vijana, baba akisema fire tutafanya nini? Fire tunafanya nini? Asanteni sana. Nataka kumwalika hapa Deputy Party Leader Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga.
Mwoyo kwenyi mubere kutachiranga.